My beautiful family, how are you doing, guys? I hope you're doing okay. As for me, I'm doing okay, but si kabisa, niko na homa, but I hope itapona. Hata you could, unaweza tell by my, unasikia hiyo sauti yangu iko sawa kabisa, but we gotta do this, si ndio? So welcome back again to this amazing channel. It's yet another video, and if you're new here, like the video, subscribe, in the comment section say something manze, semeni kitu kwa comment section. Hata kama utaniwekea love emojis pale sita complain, okay? To engage jamani. And also guys, remember to turn on the notification bell so that anytime nikipost YouTube will notify you. Na mkumbuke, don't skip ads, okay? Itashindanga nikiwakumbusha. And if you're new subscriber, welcome, feel at home. If you're a returning subscriber, manzi, thank you so so much for the support. I thank you. So, wacha tuingie kwa video ya leo. Anyways guys, and guys, mtanisamea kwa hii video. You know, ukiwa na homa lazima pia utumie kitambaa kidogo. So mkiona niki stop stop sometimes nitakuwa niki nini. Yeah, bear with me. Ni hii tu time, siku mbili hivi nitakuwa sawa kabisa. So guys, by the way, Facebook amejam vibaya sana and ame have ku address this issue, na ni kitu ambacho ameishi kusema. This is not the first time ame come out kusema kuhusu hii kitu, and for a long time ameishi kusema that yako na maisha yake. You guys, you should mind your own business. Si ati mkimwona na someone out there, maybe wamepiga picha, maybe ana shoot video and mnaona mtu around, mnaanza kusema that maybe wana date. You remember the story of Omar? Mnakumbuka hiyo time? Ile time Omar alisimamia birthday yake, everything. Watu wakasema that huyo ni boyfriend, ni new boyfriend yake. And that was not the case. Omar alijitolea. Kuna wale marafiki, jamani, tafuteni marafiki. Tafuteni marafiki wako na pesa, tafuteni marafiki ambao wako na roho safi. Si ati mtu ukiamua kukuwa na maybe na ka event kidogo, huyo mtu hata utamuona karibu. So guys, learn how to mind your business. Hiyo time watu wakaanza kusema, oh, they are dating, nini nini. Mambo ikasonga, bibi akakuja akaaddress hiyo issue. And also guys, pia kuna time Obinna alisema that right now baby ni mtu mkubwa, she's mature, she can decide what to do with her life. Hiyo ni personal life yake, yeye yuko involved because pia yako na life yake. And pia bibi mara mingi by the way anakujanga na shinda kusema that yeye ako na maisha yake, hata wazazi wake hawezi muamulia ni nani atamuoa, ni yeye tu. Inakujanga from her heart, itakuja from her heart. Akiamua ni huyu ni huyu, but parents hawako involved in that, hawajui what, hawafai kumwambia ati go with this, go with this. So you guys also, you should stop this. This is very bad manners. Maintaining business zenu, fanyeni kazi zenu, shughulikeni na mambo yenu, wachaneni na bibi kabisa. Mkiona mtu around, tafadhali assume ni rafiki yake, because you know baby ni ule mtu wako tu friendly, ni mtu tu anapenda kusocialize na watu, ni mtu tu anapenda kukuwa around people. And if you don't know story yake, alishaielezea ni kwa nini hapo before. Siku hizi amechange, by the way, amechange, ameimprove kabisa. Before bibi alikuwa anakaa tomboy, hata kuvaa kwake, and akasema yeye hata kukua kwake alikuwa anataka kuishi around men. I think kidogo hapo it's like tuna match, because for me sikuanga na marafiki mademu, but nilikuwa nataka kukaa around boys, eh. Nikiwa karibu na boys, si ati ni ma boyfriends zangu, na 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 na, they were pure friends. Nikiwa around them nilikuwa na feel yes, yes, niko karibu na watu, yani pongi niko. Baby alikuwa hivyo, and that's why ile time alikaa kwa Obinna, Obinna akamshika mkono and then naye akajituma kabisa, hata dressing code yake akaanza kuchange. Na watu tu, mtu ana adabu anainua mdomo tu kutusi Obinna. Obinna is really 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 ameleta impact kubwa A positive impact kwa life ya huyu msichana. Kitu ya kwanza, talent yake saa hii ishakuwa iko tu, yani ameisupport mpaka saa hii Bebii anaweza jisimamia peke yake. Bebii ako na fan base, Bebii ako na community. Zile time tulikuwa tunasema akiwa na Obinna sijui wanaweza fanya hivi, Bebii akiwa peke yake solo anaweza fanya vitu, anaweza sign deals, anaenda za work na big companies because right now sahi zile companies ana work nazo ni zile kubwa kubwa, si kitu hivi hivi. Jina ako nayo na bado watu tu wanaendelea kuleta maneno maneno. You remember ile time kulikuwa na issues na management ya Bebii, what Obinna said kwa ile long letter, alisema that the people who are managing Bebii should focus on the brand, wache ku focus na personal life ya Dem wa Facebook, because at some point walikuwa wanaanza kufocus na personal life yake, sijui it's like wanataka kumcontrol Bebii, usikuwe na huyu, usikuwe na huyu. Bebii amesema that maisha ni yake, hata wazazi wake hawezi mwambia usiende hapa ama fanya hivi ama olewa na huyu, vitu kama hizo. You guys should stop that bad manners. How many times will she come out and tell you that ye ni mtu mzima, si mtoto, mwache kushinda mkifuata maisha yake? How many times? That person ni mtu new. Mkimwona pale mwanze mwache kusema that ati oh, ni boyfriend. Tafadhali. Amecome out and by the way alikuwa amekasirika. At the same time ameshukuru fans because amesema si wote, by the way, si wote, a big number of people wanaelewangwa Bebii and wanajua vile ako yo, so it's not everybody, lakini some of watu kidogo kidogo tu ndo wanaletanga hizo maneno, so sijuangi wanakuanga wakitaka nini, but anyways, learn how to mind your business cause yo maisha ya wenyewe itakupea pressure, utapatwa na pressure mapema. Yo, stop that, that is bad manners. Hata ende atembee na nani, hiyo ni maisha yake, hata akuwe na nani, that's her life. She knows what to do with her life. She knows how to kujipanga na maisha yake, siwezi kuja kumpanga. Yeah, hivyo ndo nilikuwa nataka mjue. So guys, that is it for this interesting video. In the comment section, say something about the video. Remember to turn on the notification bell so that any time nikipost, YouTube will notify you. So guys, tupatane kwa the next video.